Wakati mwaka umeanza, kuna vitu fulani nilikuwa nimewaambia. Nikawaambia mwaka huu tuombe sana. Kuna viongozi kwenye Jumatano moja nilisema kwamba kuna viongozi wanakwenda kupatwa na mauti. Of course, kwa nini Mungu anaonyesha kitu cha namna hiyo? Sasa kuna muda Mungu anaonyesha kitu ili muombe kisitokee. Kuna muda mwingine anaonyesha kitu ili ujue, alafu ujue nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda mwingine anakuonyesha jambo ili upate pia nafasi ya kutafakari wewe mwenyewe mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye mwaka mpya tukasema kwamba tunakwenda kuomba kwa sababu huu mwaka ni mwaka wa kufanyeje? Wa kuhifadhiwa na nani? Yaani kwamba Mungu atuhifadhi yale mabaya yanayokwenda kutokea yasitokee. At least kwetu sisi. Nakumbuka tuliomba hivyo. Na tukasema kwamba Mungu utulinde na mambo haya mabaya yote yanayokwenda kutokea. Nikamwambia una mwezi unapokwenda kukua, utakapofika mwezi wa pili, wa tatu huko mpaka wa sita pale, kuna vitu vikubwa vitakuwa vinatokea. Niliwaambia hivyo kama mnakumbuka. Sasa kwa nini leo tunamshukuru Mungu? Na hata kama ninyi wengine hamkuwepo siku ile, lakini bado tutamshukuru Mungu kwa sababu mtumishi Paul amefundisha vizuri sana kwa habari ya kumshukuru Mungu. Katika huduma hii hakuna mtu aliyekufa. Lakini hatuna ndugu wa karibu ambaye ni mdogo, kaka, nani, mimi sijapata taarifa ambaye amekufa kwa hili janga linaloendelea sasa hivi. Is there anyone? Kuna mtu katikati yetu hapa amefiwa na mdogo wake na kakake, tumbo moja? The closest one. Sijapata hiyo taarifa. Sasa kwa nini tusimshukuru Mungu? Kwa sababu anasema tunapomshukuru Mungu, kumshukuru Mungu ni kumtukuza nani? Ni kumtukuza Mungu. Lakini lazima kuwe na imani katika kumshukuru nani? Ndio tulivyojifunza hapa. Lazima kuwe na imani katika kumshukuru nani? Mungu. Kuna siku moja nilikuwa mimi sio mpenzi sana kuangalia TV. Nitawapa mifano miwili. Wakati nilikuwa tu nimetoka huku, I can't remember really properly, but what happened ni kwamba nilijikuta nimeenda kwenye TV room, nimekaa naangalia TV. Alafu mke wangu akaja akaniletea chakula. Sio mara moja mke wangu mimi kuniletea chakula. She does that always. Sababu mimi nikiwa nyumbani yeye ndo ananiletea chakula. So akaleta chakula, akavuta meza, nimekaa naangalia TV, kikaja chakula pale. Sasa sisemi kwa sababu ilikuwa ni wali na samaki. No. Sasa alivyoweka kile chakula mbele yangu, kuna kitu kikani strike. I was so striked. Kuna kitu kama kilipiga moyo wangu. Sasa wakati hilo jambo limetokea, nikaanza kutoa machozi. Lakini yale machozi nilikuwa yanatoa kwa sababu na nikaanza kusikia ndani yangu nasema, Mungu mimi ni nani? Yaani kwamba nina mke ananiletea chakula, nimekaa nyumbani kwangu naangalia TV, nimeilipia hii TV, chakula kimekuja hapa na nakula amani, yani na amani, yani nikakuta anaanza kutoa machozi. You might not understand. Unaweza usielewe. Lakini nikakuta nalia. Sasa problem hili nilikuwa nalia afu sitaki watu wajue kama nalia. Kwa hiyo nikahuzunika ndani, nikajiona, yani nikaona kama vile sistahili. Yani ilikuja picha tu kwamba wangapi, okay, hata hapa naweza nikauliza watu walioana hapa, wewe mara ngapi umempa mume wako chakula? Karudi nyumbani umechukua chakula umeenda umempa pale hale. Yani kwa moyo mweupe msafi kabisa. Unaweza kukuta kama haipo hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya namna mnavyokaa humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo nikakuta nimetoa machozi, nikahuzunika, nikafuta machozi, nikamwambia Bwana Yesu nakushukuru. I just thank him kwa sababu nilijua ni yeye ndio amefanya kila kitu. Niko nyumbani kwangu, nimekaa pale, chakula kiko pale, yani kila kitu peace, watoto wamekula, everything, yani nikakaa tu nikakuta machozi yananitoka. Unaweza usielewe sana. Shukrani. Siku nyingine nikawa nilivyofiwa na babu yangu. Unajua mimi sikulia kwenye msiba wa babu yangu, mimi sikulia kwa sababu babu amekufa. I never cried for that. Kilichoniliza ni kitu kimoja. Siku ambayo babu amekufa, jana yake nilikuwa nimepata hela. I can even speak the amount. Nilikuwa nimepata 4 million. Yani from nowhere ikaja 4 million. Kwa hiyo nikasema nina hazina. Sasa asubuhi nasikia taarifa ya nani? Babu amekufa. Sasa wao. Kwa hiyo huyu babu kasubiri mimi nipate hii hela ndio afe. Sasa kilichotokea nikasema hii hela yote nitaitumia. Kwanza pale pale nikamtumia mama 500,000. Nikatoa weka 500,000 mtumie huko. Chukua hii 500,000 chimba kaburi huko sio nini nini nini. Sasa wakati tumetoka nimekwenda kuchukua mwili. Tumemwogesha babu, tumechukua mwili, tumeingia kwenye gari, tunarudi nyumbani sasa na mwili. Ndio pale mimi nikaanza kulia. Lakini kilichoniliza sio kwa sababu babu amekufa. Kilichoniliza ni kwa sababu ya uwezo wa kufanya mambo yote pasipo kudai madeni wala kuchangisha michango. Nikakuta tunaanza kutoa machozi. Kwa sababu ndugu zangu wengine wanakuja, nimeshanunua jeneza, nimeshaburi kule linachimbwa, sijui ng'ombe, nikamwambia na ng'ombe huko nunueni, fanyeni kila kitu. Nikakuta na nimerudi Dar es Salaam na change bado nayo. Ila kilichoniliza nikakuta natoa machozi. Sasa kwenye gari sitaki watu waone nalia. Natoa yale machozi kistaili fulani. Lakini ndani yangu namwambia Mungu ninakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya kazi uliyokuwa umenipa. Ninakushukuru hata kwamba nimepata hela ambayo naweza kwenda kumzika mtumishi wako ambaye hakutakuwa na deni la aina yoyote. Hatukuchangisha pesa sisi. Hatukuchangisha senti 5. No, never. Why? Kwa sababu Mungu ana namna yake. Sasa nikakuta natoa machozi, nikatoa machozi, nikawa nayafuta, alafu bahati mbaya unajua accident za namna hiyo zinatokea pale ambapo unakuwa huna handkerchief. Huna nini? Una kitambaa, kwa sababu ukiwa kitambaa utakuwa mstaarabu sana. Kitambaa, unajua hivi vitambaa hivi, kitambaa changu sijui nimetupa wapi. Hivi vitambaa vinatupa ustaarabu fulani, sio hiki, sijui nimekiweka wapi. Unakikunja vizuri, unalia kistaarabu yani. Hakuna, ilikuwa ni sasa nikatafakari. Nikasema Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Nikatoa machozi. Nilipomaliza kutoa machozi, sikulia tena baada ya hapo. Mpaka tunazika nini, wanalia watu wanalia, mimi nawaangalia tu. Kwa sababu mimi nilishamaliza kulia. Kwa kumshukuru nani? Kwa kumshukuru Mungu. Unaweza usielewe kuna nguvu gani katika kumshukuru Mungu. Paulo, Mungu akubariki sana kwa hili somo. Maana leo nilimwambia akasema leo mimi nakaa pale na mimi ni kumbe raha kweli kukaa pale. Yaani raha iliyoje. Kukaa pale ukamsikiliza mwenzio hivi, yani unatulia yani. Leo nimejisikia vizuri sana. Nikasema wewe tutapokezana. Sasa naomba unisikilize vizuri mtu wa Mungu. Nilikuwa naandika notes hapa. Kuna vitu ambavyo anasema unapomshukuru Mungu kunakuwa na ongezeko. You might not understand that. Yaani Yesu anaponyanyua, anapoomba na kushukuru, manifestation inatokea. Why? Kwa kila shukrani unayempa Mungu, ndani yake kuna tabia ya kubeba nini? An increase, ongezeko. Sasa sikiliza, usije ukasema yani ningekuwa ndio kama wale watumishi wengine, ningesema ni pesa. Unapomshukuru kwa pesa kubwa, Ongezeko pia la pesa linakuwa kubwa. Lakini sio hivyo. Sababu sio kila mtu anayemshukuru Mungu anamshukuru kwa pesa. Sio kama mnaelewa? Maana ningekuwa kama vile ningewapiga hapa leo mngechanganyikiwa. Mtoe nyingi. But the heart. Yaani ukitambua tu kumshukuru Mungu, kuna namna wewe, kwa mfano mimi nilivyomshukuru Mungu mke wangu kuniletea chakula, unafikiri atakuja kunisumbua kwenye maisha yangu? Labda mimi niwe mkorofi. Unafikiri nitakosa chakula nyumbani kwangu? Maana yake ni anasema kitaongezeka, ina maana chakula kitaendelea kuwepo nyumbani. Na mimi nyumbani kwangu kuna wageni kila siku, watu wote wanakuja pale wanakula. Hata mpita barabara akipita chakula kipo. Hatujawahi kupungukiwa chakula nyumbani. Why? Kwa sababu kuna namna fulani unamshukuru Mungu, alafu Mungu anakuzidisha, anakuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza usielewe, kumshukuru Mungu kuna beba ongezeko. There is an increase when you thank God. Haya maneno ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza usielewe sana, lakini nikwambie, wakati mtumishi anaendelea kufundisha, nikasema kuna siku moja niliwaambia hapa, hata ukienda chooni haja ndogo na haja kubwa, ukiona imefanikiwa mshukuru nani? Mwambie unga hapo hapo, malizia kama nakushukuru, kwa sababu kuna mwingine atapita mbele yako amebeba mpira una nini? Umejaa mkojo. Kuna mwingine atapita mbele yako amevaa nini? Catheter. Alafu wewe unaenda pale unasimama unaurusha unaenda kule. You cannot even thank God. Yaani hutambui kwamba hicho tu, yani kinaweza kusimama ukarusha mkojo, samahani watu wengine. Unatakiwa umshukuru nani? Kwamba at least your body has functioned enough for that to happen. Kuna watu wanaenda hawawezi kwenda, yani anajisaidia muda wote, anajisaidia muda wote kwa sababu hakuna vifungo kule ndani. Sasa wewe unafanikiwa, unajua unaweza kumshukuru Mungu kwa mambo mengi sana. Ila tu kwa sababu sisi ni wakaidi, hatutaki, hatuelewi. Huo mwili wako anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, na nafsi yangu inajua hivyo. Uzima ulio nao ni jambo la kumshukuru Mungu. Sio kama tunaelewa na watu wa Mungu. Akasema hapa mtumishi kwamba kuna muda mwingine hata kwenye mambo magumu unapaswa mshukuru nani? Unapaswa mshukuru Mungu. The only problem ni kwamba tabia zetu hazitupi kumshukuru Mungu there there. Kwa sababu ukifiwa na mke wako au mume wako, alafu ukaanza kusema Mungu nakushukuru, tutasema nini? Wewe ndio umemuua. Lakini tuna tabia fulani ya kwamba tukiisha zika ndio tunasema Mungu tunakushukuru kwa yote. Kwa yote. Hata kama ulikuwa unamaanisha unashukuru mume wako au mke wako amekufa, lakini utasema ninakushukuru kwa yote. Kwa hiyo tuna tabia ya kwenda kule kusema Mungu tunakushukuru. Wewe utabaki kwa nani? Utabaki kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo leo tunakwenda, na nimesema leo tunamaliza mapema sana. Ila tumimine mioyo yetu kwa Mungu, tumshukuru Mungu. Leo ni ibada ya kumshukuru nani? Mungu. Kuna watu unasikia wamekufa na corona, wewe upo. Mwingine ulikuwa naye jana na umesalimiana naye, alafu unasikia amekufa. Unasema na nini? Alikuwa anashindwa kupumua. Na ulisalimiana naye kwenye mkono. Unahisi kama na wewe, alafu bahati mbaya ikapita homa. Lakini sisi Mungu amefanyaje? Ametuhifadhi. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Nilikuwa natafakari sana kifo cha rais wetu hayati John Pombe Magufuli. Yule haitwi marehemu, yule anaitwa nani? Ila wewe utaitwa nani? Marehemu. Kuna marehemu na hayati. Kwa hiyo wewe utaitwa marehemu, yule anaitwa nani? Hayati. Yaani nilikuwa nakumbuka alivyokuwa anafungua Ubungo, ile stand pale Mbezi. Maneno yake na nini. Alafu ghafla hayupo. Can you imagine that? Can you imagine that? Lakini tukipita kwa barabarani ni kama tunamuona yupo, but he is no longer there.
Sisi ni kina nani hata tusimshukuru Mungu? Mtu ambaye akiumwa kidogo tata tata wamekuja watu. Wewe unauma hata mjomba wako haji, bibi yako haji, hata uwapigie simu watumi message kusema pole. Mtumishi wako huyo, askofu wako, paroko wako, sijui bishop nani, sijui nani, unaambia naumwa baba, kimya. Yule akikohoa tu mafua, hawa hapa. Lakini ametangulia mbele ya nini? Alafu wewe ambaye huna, hivi kwa nini usimshukuru Mungu? Why ain't you thank God? Kwa nini usimshukuru Mungu? Yaani umekaa kwenye ndoa, ndoa yako ina amani. Unarudi nyumbani mmeongozana na mwenzio mnaongea. Hivi kwa nini, why ain't you thank God for that? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mshukuru pia Mungu hata unapokuwa uko hapa. Kwa sababu unapokuja hapa kuna neno utasikia, lile neno litakusaidia. Just thank him. Sijui kama mnanielewa. Usipoelewa hizi tabia utakuta mambo yako mengi yanakuwa magumu. Kwa sababu gani? Hujajua, hujawa na moyo wa nini? Wa shukrani. Hujawa na moyo wa nini? Wa shukrani. Sio kama tunaelewana. Sasa nasikia kama kuombea watu hapa saa hizi, si kama kubandika bandika mikono hapa, nawashwa na mikono, naona kama ngoja nisikilize vizuri zaidi. Haki, kuna kitu kimenijia hapa. Ngoja tumshukuru kwanza Mungu. Na kama nikipewa nitafanya, lakini nasikia hivyo. Sasa sio kama ni midadi yangu tu hapa imenipanda. Ili umshukuru Mungu vizuri. Lakini sasa ngoja tumshukuru Mungu kwanza. Alafu kama nikipewa tutaomba. Sio kama tunaelewana. Tunaelewana? Mshukuru leo Mungu. Na tutamshukuru Mungu tukiwa magotini, sio kwenye viti. We just going down. Mioyo yetu iende wapi? Mioyo yetu iwe wapi? Kwenye magoti. Sasa kama hujui kupiga magoti, utatafuta tu staili. Ila unapopiga magoti kwenye hizi peva, tafuta sehemu ambayo iko flat. Hizi peva kuna sehemu zimetumbukia. Usipige goti lako katikati ya peva, piga juu. Tutamwambia Mungu, tutashuka mbele zake, tumwambie Mungu tunakushukuru. Uendelee kutuhifadhi, uendelee kututunza, uendelee kutulinda. Kuna wengine hapa muelewi mbele yenu ikoje, lakini baada ya haya maombi mbele yenu itafunguka, mtaiona. Mkiona rudi kumshukuru nani? Rudi kumshukuru Mungu. Ni haya haya maombi. Mimi sitakuombea leo kwa maana ya kukuombea sijui nini. Wewe ingia kwenye maombi, sadaka yako ulio nayo. Na tulisema hivi, sadaka ya leo yote yote kama ilivyo tunaibeba inakwenda kwa watoto yatima. Haitakaa hapa. Hapa haitatumika senti 5. Yaani kwamba leo inatolewa, inakusanywa, kesho inakwenda. Na wale kule waga wana maombi. Mimi tulienda mara ya mwisho tulivyotoa sadaka ya mfungo ilikuwa ile. Tulikuwa tumefanya maombi ya mfungo hapa, tukapeleka sadaka. Ndio nikaenda kwa mara ya kwanza. Wanaomba maombi mazito kweli. Yale maombi yako na yale maombi yao, Mungu atasimama na kuyajibu kwa jina la Yesu. Hapa hatutatumia senti 5 leo. Yote itakwenda kule. Kwa hiyo hakikisha unavyoomba umimine moyo wako kwenye sadaka yako. Ayubu anasema kwenye Ayubu 31, anasema ya kwamba anamwambia Mungu Ayubu. Nasikia nisome huo mstari alafu tuingie kwenye maombi. 31 mstari ule wa 16. Anasema, ikiwa nimewanyima maskini haja zao, au kama nimeyatia kiwi macho ya mwanamke mjane, au kama nimekula tonge langu peke yangu, mayatima wasipate kulila. Tonge lako ni nini? Kila mtu hapa ana tonge. Kila mtu ana nini? Kila mtu ana tonge hapa. Kila mtu ana nini? Ana tonge. Ayubu anasema sikula tonge langu peke yangu nikawacha mayatima. Nilikula pamoja na mayatima. When you give them, you give God.
Unapowapa kundi lile, unampa nani? Mungu. Na hii huduma mtaona tu kuna vitu vinaenda hapa kwa spidi ambayo hamtaielewa. Why? Msingi wake ni sadaka sehemu sahihi. Mara chache sana kuona kanisa linakusanya sadaka nzima linapeleka kwa wajane au yatima. Lakini sisi tumepewa maarifa. We want to be connected in the heaven realms. We know what to do. Do the right thing today. Fanya kilicho sahihi leo. You shall see God. God shall manifest into your life. Hii sadaka itaenda kufungua mambo yako. Utaona kuna mambo yanakaa sawa sawa. Ni moyo wako vile unavyo. Sadaka siku zote ni nini? Moyo. Tena moyo ulio safi, moyo wenye kupenda. Haleluya. Haleluya. Na katika hiyo sadaka, omba. Kama una watoto, mwambie Mungu kuhusu watoto wako. Kama una mume, mwambie Mungu. Kama una mke, mwambie Mungu. Kama una mchumba, mwambie Mungu. Manake wapo wachumba sugu. Sasa hiyo sugu leo ikaondolewe kwa sababu ya sadaka unayokwenda kule kuinua mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaelewana. Unajua nini cha kuomba wewe? Njoo, njoo. Ah, huyo nyuma yako. Wewe of course utakuwa unajua nini cha kuomba. Unajua nini cha kuomba? Eh? You're certainly sure that you know what you're going to pray for. Una sadaka? Andaa sadaka yako. Tunapoomba, omba, kataa ile spirit. Si umenielewa? Umenielewa? Wewe nimesema unajua cha kumshukuru Mungu. Au hujui, Mike? Eh? Unajua hujui? Maana umeshafanya mambo yako kule tumeyaona. Mshukuru Mungu kwa hayo pia. Kila mtu analo la kwake la kufanyaje? La kumshukuru Mungu. Asiwepo kukuzuia kwenye roho. Sawa? Omba. Mwambie Yesu habari ya watoto wako. Baba, mpe neema. Uzao wa tumbo hili haukuwa kwa hasara. Ninaomba sadaka ambayo yatainua mbele zako. Ukumbuke uzao wa tumbo hili, ukawafadhili watoto wake na msiba wake ukaondoke. Asante Bwana Yesu. Amen. Naomba ufanye hivyo. Kutoka patakatifu pako na kunitegemeza kutoka Sayuni, kutoka katika kiti chako cha enzi, ukanitegemeze, ukanisaidie. E Bwana, ninaomba uzikumbuke sadaka zangu zote na hii niliyoshika mkononi mwangu. Ninaomba e Bwana uikumbuke mbele zako, ikafanyike harufu nzuri ya manukato. E Bwana, ninakuomba uitakabali sadaka yangu ninayoinua mbele zako saa hii. Ninaomba Mungu ukanijalie kwa kadiri ya haja ya moyo wangu, ukanijalie, ukanikumbuke, ukanifadhili kwa kadiri ambavyo moyo wangu umetaka kufadhiliwa na wewe. Ninaomba Bwana ukanitimizie mashauri yangu yote, mashauri yangu yote. Bwana Yesu, ninaomba mashauri yangu ukayasimamie wewe, ukayatimize wewe, hata kama mimi sipo. Wale ambao wananizungumzia mimi, wanafanya mashauri juu ya hatima yangu, e Bwana, ninaomba ukawepo na kunisaidia kwa Roho Mtakatifu. E Bwana, moyo wangu Unakushangilia wewe, unashangilia wokovu wako, wokovu wako. Kwa jina lako Mungu nitakubariki, nitakutukuza, maana wewe ndiwe mfalme wangu. Na sai Bwana, kama ambavyo ninainua sadaka hii, vivyo hivyo mambo mapya yakasimame kama bendera, kama bendera, kama bendera. Na saa hii ninainua bendera, bendera ya ushindi, bendera ya uzima, bendera ya haki, bendera ya uchumi. E Bwana, ninaomba bendera ya amani ikainuke sasa, ikasimame sasa malangoni mwangu, ikasimame bendera ya haki, bendera ya amani kwenye kazi yangu, ikasimame bendera ya haki, bendera ya kufanikiwa kwenye kazi ya mikono yangu, bendera ya haki, bendera ya kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaomba saa hii neema yako iwe juu yangu, iwe juu yangu, unitimizie matakwa yangu yote. Na saa hii Bwana, ninajua ya kuwa wewe Bwana unaokoa, umeniokoa katika ajali na mambo mabaya na magonjwa, ukaniponya hata nisipatwe na uharibifu, ukanipaka mafuta, na kwa mafuta hayo ninasimama mbele zako wewe uliye mtakatifu, na mikononi mwangu ipo sadaka. E Bwana, ukanijibu kutoka mbinguni, ukaseme nami kutoka patakatifu pako, ukanijibu, ukanipe majibu ya maswali yangu, ukaniondoe katika kila njia panda. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, matendo yako ni makuu, wokovu wako ni mkuu. Nitakukimbilia wewe siku zote za maisha yangu, maana wengine wajapotaja magari na wengine wajapotaja farasi, mimi sitataja vitu hivyo. Nitataja, nitaliitia jina lako, jina lako, kwa maana wewe ndiwe Mungu wangu, na mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu aliye mtakatifu, aliye wa rehema, aliye wafadhili, kwa maana jioni hii leo amenifadhili. E Bwana, ninaomba neema yako, neema yako ikawe juu yangu, ikawe juu yangu, ikawe juu yangu. Wengine wajapoanguka, mimi nitainuka, kwa maana wewe umeniinua, umeniweka katika nafasi, katika kiti, nami nimeketi kwa msaada wako. E Bwana, ninaomba uniokoe na watu wabaya wanaoniwazia mabaya, uniokoe mbali nao. Kwa jina lako nitakusifu, nitakutukuza. Tumsifu tena Mungu kwa wimbo.